Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV kwa yale ambayo yaliyokuwa yakisubiriwa kwa hamu baada ya maneno yamekuwa mengi kweli kweli, baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na tuhuma ama makosa ya hapa na pale kwa beki wao kisiki wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Jeshi Onyango, baada ya makosa kuyafanya hapa na pale kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, Onyango ilionekana kama vile anafanya makosa ya hapa na pale. Takriban ya michezo ambayo yeye alipata bahati ya kuicheza ni kuhusiana na michezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa Wydad Casablanca pamoja na mchezo wa Raja Casablanca. Makosa ya Onyango sasa yamekuwa kama vile ni makosa ambayo yanayojirudia kadri siku zinavyozidi kuongezeka. Sasa imekuwa rasmi kabisa, Jeshi Onyango ameomba kwamba anahitaji kuondoka kwenye klabu hiyo ya Simba. Ameandika barua na kuiomba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba yeye sasa imefika basi, anaomba Simba wamruhusu kuondoka, kuachana na klabu hiyo, mwisho wa siku aendelee na mambo mengine. Lakini si hilo tu, kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Moses Phiri naye pia ameandika barua na kuhitaji kupewa mlango wa kwa heli kuondoka katika klabu hiyo, na mwisho wa siku kila mmoja abaki kile ambacho alichokuwa akimsaidia pande zote mbili. Lakini turudi kwa Joash Onyango, yeye binafsi ameomba kuondoka baada ya tuhuma. Amesema kwamba amechoshwa na tuhuma ambazo kila siku mashabiki wa Simba na wadau wa soka wa Simba kumpa lawama kwamba tumechoka, kwamba kila siku wewe, kila siku wewe. Lakini mwisho wa siku Joash Onyango imeona sasa imekuwa basi, imekuwa kama ni wimbo kumwambia Joash Onyango ni mzee, kwamba akili inahitaji lakini mwili pia hauhitaji. Kwa hiyo kwa sababu hizo Joash Onyango ameiandikia klabu ya Simba kwamba sasa imefika basi, na ameiomba kwamba pale ambapo alipokuwa akitoa mchango wake mkubwa na pale ambapo akiisaidia Simba kwa misimu yote ambayo yeye alipata nafasi ya kuwepo hapo klabuni, basi ameiomba kwamba sasa imekuwa basi, acheni niondoke nikaangalie changamoto nyingine. Lakini ukumbuke kwamba Joash Onyango ni raia wa nchi ya Kenya, lakini vile vile alishawahi kuwa MVP katika ligi hiyo ya pale nchini Kenya. Lakini hiyo tu sio sababu, yeye ameona kwamba muda huu ndio muda rasmi, ni muda maalum ya kuachana na klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hii leo Simba anaingia dimbani kucheza na Ruvu Shooting, na mchezo uliopita Simba aliweza kucheza mchezo wake wa Azam Sports Federation. Simba aliweza kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Azam FC, magoli yakifungwa na Charles na Prince Dube Mpumelelo na goli lingine ikifungwa na beki defender ambao wao imekuwa sababu ya kuweza kufungwa mabao hayo, na wanasema kwamba sababu zote hizo za Simba kufungwa chanzo ni Onyango. Na hata ukitazama goli la pili alilofungwa Simba ni goli ambalo ikifungwa na Prince Dube Mpumelelo, ni kuhusiana na upande ambapo yeye aliyekuwepo Joash Onyango. Sasa Joash Onyango yeye akisikika na kusema kwamba sasa imekuwa basi, mwacheni aende zake akaangalie changamoto zingine. Lakini hata barua hiyo ambayo ameiandikia Simba kwamba yeye sasa anaomba ruksa aondoke hapo kwenda kuangalia changamoto nyingine. Nilikwambia mara ya kwanza hii leo Simba anaingia dimbani kucheza katika mchezo wake wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao utaenda kupigwa pale katika uwanja wa Azam Complex jijini Chamazi. Lakini vile vile hiyo haitoshi. Baadhi ya nyota wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi nao pia wakiandika barua kusema kwamba na wao pia wanaomba wapate mapumziko kuhusiana na mchezo huu, na wale ambao walioomba mapumziko hii leo waweze kupumzishwa katika mchezo huu wa leo ni Chota Clatous Chama, yeye ameomba kabisa anahitaji kupumzika mchezo huu wa leo, na pamoja na Inonga naye pia ameomba Nafasi ya kupumzika baada ya kuingia dimbani hii leo Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mwingine ni Sadio Kanouté kwamba naye pia ameiomba klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwamba kuhitaji kupumzika katika mchezo huu wa leo. Lakini ukifuatilia kwa undani, Sadio Kanouté alipewa kadi nyekundu katika mchezo wa Azam Sports Federation. Kwa hiyo yeye amepewa kadi nyekundu leo, hata kuwepo katika mchezo huo kwa sababu kombe la FA na kombe la ligi ni yana uwiano, kwa sababu hili ni kombe la FA na hili ni kombe la ligi. Kwa hiyo ukipewa adhabu huku, basi huku kwenye ligi hauta kuwepo. Kwa hiyo kama Sadio Kanouté alipewa kadi nyekundu katika mchezo wa Azam Sports Federation, basi hii leo hatakuwepo katika mchezo huo wa ligi, mchezo ambao unaenda kukusanya katika mchezo ile ambayo ya ligi kuu. Mchezo huu wa leo Simba akicheza bado atakuwa amebakisha mchezo mmoja, kwa maana kwamba michezo miwili, kwa maana kwamba bado atakuwa na mchezo wa Polisi Tanzania, atakuwa na mchezo vile vile na Coastal Union ambao huo utakuwa unapigwa katika tarehe 27 ya mwezi huu wa tano. Kwa hiyo maombi ya wachezaji, baadhi ya wachezaji kuiandikia barua Simba hii leo wanahitaji kupumzika ni Chota Clatous Chama pamoja na Henock Inonga Baka, yeye pia ameiandikia barua Simba kwamba anahitaji kupumzika ili kupisha tu mambo wakadha wakadha. Lakini beki kisiki, beki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Joash Onyango ameiandikia barua kwamba anahitaji sasa kuondoka kwenda kuangalia changamoto zingine kwa maana moja ama nyingine. Moses Phiri naye pia kwa upande wake imekuwa kama ni gumzo hivi. Imekuwa kama ni gumzo hivi baada ya kupata majeraha katika mchezo wa Kagera Sugar kule mkoani Kagera, wilaya ya Kaitaba, katika uwanja wa Kaitaba Stadium. Rafu hii alichezewa na mchezaji Mzanzibari Kilwa na Zanzibar Finest katika mchezo ule wa ligi. Kwa hiyo ikasababisha Moses Phiri kuweza kupata majeraha hayo kutokana na majeraha ambayo yeye aliyoweza kuyapata. Lakini kwa sababu ya Moses Phiri kuyapata hayo majeraha, kwa hiyo baada ya kuwepo nje kwa muda mrefu, klabu ya Simba kulikuwa na mbadala baada ya usajili dirisha dogo kufikiwa, Jean Othos Baleke kuwa miongoni kujumuishwa katika kikosi hiko, lakini mwisho wa siku naye pia akapata nafasi ya moja kwa moja kuanza katika kikosi hiko cha Simba. Lakini baada ya Moses Phiri kurejea sasa kurudi katika mtanange ama michuano hii ama katika duru hili la msimu wa pili ama ni mzunguko wa pili, kwa hiyo Moses Phiri kiwango chake kimeonekana kama vile kimedrop, kuto kuonekana kuwa bora zaidi, kuto kuonekana kuwa vizuri zaidi na kuto kuonekana kuwa imara zaidi. Kwa hiyo hizi ndizo sababu ambazo zilizoweza kumfikia kwa Moses Phiri kuto kuonekana katika michezo wa kadha wa kadha. Lakini kuto kuwepo kwa Moses Phiri katika kikosi cha Simba huende ikawa ikaleta sababu za hapa na pale kuonekana kwamba yeye naye pia anahitaji kuondoka kwenda kuangalia kwa changamoto nyingine. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tulizokuwa tumezipata kwa hii leo kuhusiana na Joash Onyango kuiandikia barua klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhitaji kuondoka kuiachia klabu hiyo ya Simba ili wao sasa waendelee na mambo mengine. Hii ni Shingo TV, mimi naitwa Mpekuzi.com na kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Shingo TV, mimi naitwa Mpekuzi.com na